Si mpofu kupapasa, baya na jema wavijua.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Amini naye ameamua kufunguka kuelezea upande wake kuhusu mahusiano ambayo yamefikia kikomo baina yake na Lina kwa madhumuni ya kuwaweka sawa mashabiki wa muziki wake juu ya kile kinachoendelea kwa sasa kati yao. Amini ambaye amekiri kuisha kwa mapenzi kati yake na Lina kwa sasa amesema yupo katika mahusiano mengine kwa sasa, japokuwa hayupo tayari kuweka wazi kwani nani haswa ndiye barafu wa moyo wake kwa sasa.
Inakuwa ni mapema sana kuweka wazi kwamba niko na nani au natarajia kuoa au sioi. Kwa hiyo hili jambo litabaki kuwa siri yangu. Itapofika wakati basi nafikiri kila mtu atafahamu nini nataka kufanya au nini kimefanyika.
Amini pia amewataka wapenzi wa muziki kukaa tayari kwa mambo mazuri ambayo yeye pamoja na Barnaba wamewaandalia kupitia kundi lao jipya la Gemini, na hapa anasema
Nataka wao wawe wanashangaa kitu kimetokea tu ghafla, lakini kuna vitu vingi sana tushafanya. Kitu cha kwanza mimi na Barnabas kama wimbo wa Imimi tukaja kutambulisha pale katika FNL pale, lakini Barnaba ndo alikuja kutambulisha, mimi sikuwepo. Kwa kuna vitu kibao ambavyo vinakuja, wategemee mambo mazuri na mambo bombastic kabisa kwa ajili yao.
Nafurahi rohoni, sikumbuki zamani, umeibeba ramani.
toka www.facebook.com/eatv.tv Kigangoni live leo kume happen tena baada ya wapenzi na wafuatiliaji wa ukurasa huu wa familia kubwa ya EATV kupata nafasi ya kuchat live na Maulid Kitenge ambaye ni mtangazaji mahiri wa michezo Afrika Mashariki. Kwa takriban saa 2 wapenzi wa ukurasa huu wameweza kumuuliza Maulid Kitenge maswali na madukuduku yao yote ambayo yalikuwa yakitafuta ufafanuzi kuhusu mtangazaji huyu mahiri wa habari za michezo. Utaratibu ni kama hivi, kila wiki tunakupatia nafasi ya kuchat na star ama mtu maarufu mpendaye ili uweze kusikia kile ambacho ulikuwa unataka kukifahamu kumhusu moja kwa moja kutoka kwake. Endelea kushare ukurasa huu na marafiki, like kama bado hujafanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia hii yenye maujanja kibao. Joe Kangwe live hapa EATV, man, don't play with us. Baada ya uzinduzi rasmi wa filamu ya Long Time ya mwigizaji Steven Nyerere hivi karibuni jijini Dar es Salaam, akiwa chini ya usimamizi wa kampuni mpya katika usambazaji na usimamiaji kazi za wasanii, tayari mitaa imeanza kupokea vizuri kazi hii kutokana na ubora wake, kiwango na uwezo wa wasanii walioshiriki ndani yake. Steve amewataka Watanzania kujipatia nakala ya filamu hii kwa ajili ya kujionea wenyewe mabadiliko ambayo yapo ndani yake katika kazi hii ambayo ndani yake amemshirikisha pia msanii mahiri Blandina Changula maarufu kama Johari. Bwana Evan Steven kutoka katika kampuni hii mpya na maarufu ya usimamiaji kazi za wasanii amewataka wa Tanzania kuwa tayari kwa mambo mengine mazuri, ambapo uzinduzi wa filamu ya Steve umekuwa kama ni mwanzo tu wa mambo kibao makali kwa ajili yao. Steve Nyerere, full comedy man. You're great. Keep it up.
Si mpofu wa kupapasa, bayana jema wavijua. Yo, Amini hapa, unatazama EastAfricaTV na E-Newz, burudani sehemu ya maisha, R5.
Yeah, Chezeo Nyalifa. It's me, Dominic Nyalifa, rocking East Africa Television, man. Fungua mlango, pisha njia. Okay, kuna brother hapo wawili wamepiga suti zao nadhifu, wamependeza. Yo, washikaji mko juu. Yo, nasema you know what? Yani Baraka Shayo na Shebi the Don. Yani tunapa ala 5 masela wote wa Singida, chuo cha utumishi chezea OB za cash. Kama vipi? Salamu kwako Nyalifa. Bwana, thank you my brothers huko Singida. Mmetokelezea wanangu. Kuna top fan wetu hapa anasema hi guys, you ready know it's E-Newz on EATV Tinga na pamoja na Dominic Nyalifa. It's me Emmanuel Mwalongo, Emma the boy from Changombe, Dom TZ E-Newz, mpango mzima hala. Thank you brother, paka piga jezi yake ya mwekundu wa Msimbazi. Kama naona washabiki wa Simba vile mmetoa macho furaha. Anasema bila shaka tunawafuata in Goma DRC. Eh? Kweli? Okay. Brother mwingine anasema EATV channel yangu E-Newz ya Mkari Nyalifa ndio kipindi changu. Hala 5 kwa Samuel Salim Saudi na Moshi cause ndio marafiki zangu. Salum Mangala ndio jina langu. Hala 5. Thank you very much. It's me Dominic Nyalifa. Kama kawaida basi na wazima kila siku z na burudani chezea kavibaya na kumeza kama nakonda. Hala 5.
Unaangalia East Africa Television in News with in Dominic Nyalifa pamoja na Budi Dizo aka James Baraka. Usimsahau Robi One Gereza Love. Usiogope mzazi, pamoja na nini Dominic Nyalifa.
E-Newz.